Moja kati ya picha kali sana ambazo zimesambaa mtandaoni ni hii hapa, picha kali kabisa ambayo Diamond Platnumz amepigwa akiwa na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo, na kuna baadhi ya infos au habari ambazo zinaenea chini chini kuhusu muonekano wa Jokate Mwegelo na Diamond Platnumz katika picha hii. As you know, jana Diamond Platnumz alitembelea Kisarawe na lengo lilikuwa ni kuangalia nyanja mbalimbali za uwekezaji, vivutio vya utalii vilivyopo Kisarawe, lakini pia hatua za mwisho za kuelekea kwenye Ushoroba Marathon na Ushoroba Festival yenye lengo la kuvutia watalii na wawekezaji mbalimbali katika kuendeleza ukuzi wa uchumi wa Kisarawe. As long as tupo Bongo, bana, mambo huwa hayaishi. Sasa baada ya picha hii kupostiwa na peji mbalimbali zikiwemo peji za udaku, kuna mada fulani ambayo imeanzishwa na of course nimekuwa interested sana na issue hii. Na issue hii ni kuhusu Diamond Platnumz kutoka na Jokate Mwegelo. Na hii ni baada ya mtu mmoja kucomment katika post ya picha hii, na comment hii ndiyo ambayo imeanzisha mnong'ono au imeanzisha minong'ono hii kuhusu muonekano wa picha hii ya Diamond Platnumz na Jokate Mwegelo. Comments ilikuwa ni ya jamaa huyu hapa, sijajua kama ni mwanamke au ni mwanaume, anajiita Kajuna Natural Products, ambaye alisema Simba anakukubali sana, ningependa umuoe huyo Jokate kwa sababu mnaendana. Na movie ndo likaanzia hapa kwamba Diamond Platnumz na Jokate Mwegelo wanaendana. Yani wanafaa kuwa mme na mke. Na kama unavyofahamu Diamond Platnumz kwa sasa yuko single, na kama umetembelea mitandaoni sana utaona picha hii inapostiwa sana, alafu mtu anaandika captions ambazo ni za uchochezi juu ya issue hii. Sasa wewe kama mdau na shabiki au mfuatiliaji wa muziki wa Bongo Flava haswa Diamond Platnumz, comment yako ni nini? Je, sahihi kwamba Simba Diamond Platnumz anaweza kumchukua Jokate Mwegelo na kumfanya awe mwandani wake au ni potea pote tu? Na ukumbuke pia kwa sasa Diamond Platnumz yuko single. Mimi naitwa Mr. Info Campus.